And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Ladies and gentlemen, one of the finest stand-up comedians in East Africa, for the very first time attending Cheka Tu, and tonight we are going to have the best show ever. My man, my brother from Churchill. Tonight, let's welcome together my man, Professor Hamo.
Wow.
Wewe,
Why? Why?
wewe, Professor Hamo, Professor Hamo, wewe, Professor
Oh. Oh. Ah. Mama wewe. Hey. Ah, Tanzania. Oh, ngoja, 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 ngoja. Wow. Wow. And for the first time kama mwaka mzima nimetembea bila barakoa. Yaani Mungu ni wa ajabu. Haleluya. Nini mnajua ambayo sisi hatujui? What do you know? Yaani dunia nzima ni paniki paniki. Nyinyi mmeketi mnasikiza tu taarabu. Wao hao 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 wajuaji wa kusema. Wao hao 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 wanasema yasoma wa China. Yaani wacha, mashallah. Yaani upo upo. Yaani wacheni niwaambie, yani for the first time mimi niliambiwa nakuja, hata I did not care. Sikuja, mimi nilikuwa nataka tu nikuje nione watu mnavyoketi. Kenya hata kusalamia na kuja hata unisalimu nisikie tu vizuri, kuja. Njoo njoo njoo. Nisikie tu vizuri. Yani Kenya hata kusalamiana imekuwa ni ngumu. Unaona hivyo? This one. Piga picha watu wa media, piga hii. Yeah, they should know I know people. Yeah, kani kama tunajuana miaka mingi, si ati ni sawa. Wasikie hivyo. Alafu nikikuja kwa ndege nikaona kila mtu mwingine amevaa tu mask. Lakini wa China wamevaa vitu yani kama anaenda hospitali. Karibu niwaulize, nyinyi ndio mlitengeneza, unaiogopa nini? Hii kitu ilitoka kwenu, sisi hatukujua. Lakini wacheni niwaambie, najua ni kwa nini. Kwa nini corona haikuingia huku? Ilifika hapa ikasikia vile kuko kuzuri, joto nzuri. Corona ilifika ikajiuliza ifanye kazi ama iende utalii. Corona iko kwenye bichi, imekula njaro. Cheki corona hata ina haraka. Weather nzuri, maisha mazuri. Lakini wacheni niwaambie, kwanza nataka kuwashukuru. Salamu nimetumiwa. Watu wa VIP, mnaendeleaje? Yeah, VIP ni hapa. Nyinyi ni regular lakini mko na kibelebele. Ati, usifikirie ati. Regular, nyinyi ni regular, unaona vile? Yeah. Hapa ndio VIP. Hao wengine ni Watanzania wenzangu. Mkoje? Hakuna kitu baya kama umekaa huko kwa Watanzania wenzangu na unaona mtu ako na deni yako amekaa VIP. Inauma, ni kitu inauma. Inauma. Lakini maisha unajua ni kujichocha. Usifikiri ni kujichocha. So ni vizuri kwanza, kwa sababu niliambiwa nikikuja kitu ya kwanza nipatiane directions. Direction number 1. Ukikuja kwa show kama hii ambayo inarekodiwa live recording, ambayo itaenda kwa TV, sio leo, baadaye, na umekuja na mtu ambaye sio wako. Haleluya. Yaani unacheza on loan. Unajua kabisa sio wako. Usikae hapa VIP, sawa? Kaa huko mahali kamera haifiki. Hakuna haja ukae hapa uonekane na ulikuwa umeambia bibi uko Dodoma. Umeenda semina ya wanaume. Alafu tunakuona tu vizuri umekaa VIP na tabia zako zote. Sasa baridi itakuchapa nyumbani. Tafadhali kaa mbali. Watu wa pili ambao ningetaka tuongelee, list nzuri. Acha tuwapange. Haya. Watu, na hii ni maagizo kwa kila show ambayo mtaenda mpate. Haya, Wale ambao saa zingine show inaendelea hapa, ulikuja na simu na ukasahau kuzima. Kama uko na simu kama hiyo, unajua kitu ya kwanza ni kuweka flight mode. Kuna wale wako na kiswaswadu, hiyo haina flight mode, labda ung'oe betri. Ng'oa betri, ng'oa betri, tafadhali, ng'oa betri. Ni kusaidiana. We are helping each other, si ndio? My people are perishing for lack of knowledge. Haya, warembo. Kuna wale warembo unavaa wig. Unajua ile wig ya wiki 4. Wig hata ukipanda pikipiki ipigwe na upepo bado imesimama. Wig iko hapa. Una insist kukaa mbele ya watu wengine, inabidi tuchungulie ndani ya wigi yako ndio tuone mtu amesimama hapa. Tafadhali kaa kando kando huku pembeni ama kwa hii VIP ya kibelebele. Haya. Wahaya. Wale pisikali. Wahaya, mnajua talanta mlio nayo. Mumebeba talanta ambayo you have a bright future behind you. Yaani vyatingika bila kulazimisha. Naomba usikuje ukae katikati kama kwa roho kama hii, unakaa hapo katikati, unatutesa. Kwa sababu kila wakati ukiamka ukitaka kwenda ladies unapanguza makeup ya watu wengine, unaona? Kaa tu huku kando kando, sawa? Kaa kando mahali unaweza toka na urudi bila kudistract. Na kama umekaa na demu yako mwanaume, tafadhali ukiona ameamuka, don't focus. Huyo ni shetani anakutuma. Haleluya. Kuna haja ufuate kitu ukiwa hapa ndio unasikia ni kama unaangaliwa kutoka hapa. Inabidi utafute stories za uongo, tafadhali. Assume it. Wachaga. Wachaga nimesikia nyinyi mnaweza kaa mahali popote. Mshale haina. Ya, mnaweza kaa mahali popote, haina. Hamta distract mtu. Unatoka tu vile unataka. Unarudi vile unataka, haijalishi. Hauna kitu cha kudistract. Sawa? Wachaga, sawa, pita tu. Pita tu Wachaga. Yeah. Natumai tunaendelea vizuri. Yeah. Yeah. Najua nimekuja kugundua kwamba Tanzania, unajua walikuwa wanatuambia Middle East. Middle East. Kule Yesu alikotoka. Tanzania naamini kwamba Yesu alitoka hapa. Sababu this is the safest place ever in the whole world. You are the safest place. Kila mahali tukienda tunapakwa nini? Unajua nilifika airport hivi nikauliza, wewe ndo nani? Leta makaratasi, nikampea, akaangalia. Akaniambia, Profesa, si utoe hiyo kitu bana, toa bana. Huku ushaingia, huku tulipona. Huku tulipona. Hivi hata sirudi. Mara ya mwisho niliona umati kama huu hivi. Sikumbuki ni lini. Angalia mwenzako mwambie you are looking good. Ambia mwingine hata kama unamdanganya. Kuna watu tunavumiliana hapa. We know. Kuna mtu unaangalia hivi unaona kweli huyu amepatiwa msalaba. Hii ni msalaba. Hii sura ni msalaba. Hii ndio ile Yesu alisema beba msalaba wako na unifuate. Haleluya. Unajua kabisa anateseka duniani. Unajua kile, unajua acha niwaambie. Kuna sura, kuna sura, mashallah. Kile naogopa ni vile aliye kando yako. Sitaki tukosane, niongee kitu hapa, tukutane naye kwa parking aniambie sasa nichekeshe. Sema zile vitu ulikuwa unasema, sasa si useme saa hizi. Lakini so sitaongea baya. Nitatafuta wale wanakaa wanyonge. Ni nani? Yeah. Yeah. My dear. No. No. Uko peke yako ama tuko wengi? Hapo nionyeshe tu hivi na nini wako hapa karibu? Ama hata wewe uko on loan? Yeah. Labda wewe ni mchezaji wa kulipwa. Ako hapa na anaweza nipiga. Kwa hivyo sitaongea. Oh, hawezi nipiga. Kwani nini? Weka DJ wimbo. Kwani Kwanza ni vizuri nimeelewa kwa nini Watanzania mnakuja Kenya mnatunyang'anya warembo. Umeona kitu Ben Pol alikuwa anafanya hapa? Yaani chocha, ngoja simama. Wewe hata ngoja nikuoneshe. Umeona kitu mnafanya? Anafungua. Kwanza unaanza na kufungua nini? Lazima nikuimbie. Najua kukikucha ntajuta kama nikikuta unanitania, maana moyo wangu umekupa uweke. Mimi mfungwa tena mjinga. Kuchu kuchu. Ai! Wapiga picha wako wapi? Piga hiyo picha. Niangalie kwa matamanio, niangalie ni kama piga hii ya matamanio, hii ni ya matamanio, niangalie kwa matamanio. Oh, mashallah, nishike hata kidogo wewe. Kwani si tumesema hezi nipiga? Hii ni ya kuumiza ex. Atatia adabu. Atatia adabu. Oh. Yaani hata sitaki kulipwa. Koi, nishajilipa. Sitaki kulipwa kwani nini? Hiyo ndio pisikali. Eh? Unajua mrembo kama huyo mkikutana naye kwenye benki, unajua utachukua loan ambayo hauhitaji. Utaingia tu uchukue loan, haujui ni ya nini, hujui utalipa aje, you don't care. You don't care. Shida tu ni ukose kulipa hiyo deni. Unakutana na sura moja. Na ndio naambia kama kuna mtu wa bank hapa, tafadhali wakati tunaenda kuchukua loan tuoneshage hizo picha mbili, sawa? Picha ya mwenye anatufanya tuchukue loan na picha ya mwenye tutadili na yeye tukikosa kulipa loan. Tafadhali. Kuliko baadaye ndio tunakutana na kisura unashindwa hiki siku kiona kwa bank. Wewe ulikuwa wapi? Nikichukua hali ambayo sihitaji. Haleluya. Shida. Lakini nikaelewa nini? Nini ni watu wa ajabu? Nini? Nini? Yaani mkaacha mbunge mnamtumia mpaka kwa memes, mpaka president wangu Uhuru anamtumia kwa meme ati ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Mkangojea aongee pang'ang'a, mkamngojea kwa kura. Siku ya kupiga kura mkamfanyia nini? Ulisikia wapi? Unatafuta kura sana, ulisikia wapi? Na vile mnakaa watu watulivu, watu wazuri. Sasa shida ni yule aliyemshinda. Yule aliyemshinda akaja akateuliwa na nani? Na Rais Magufuli. Akawa nani? Assistant Minister. Waziri mdogo, si ndio? Kufika pale kwa kusoma makaratasi yake kidogo, na hapa kwamba mimi furaha, mimi furaha, mimi furaha. Kumbe yule mbunge mwingine yuko mahali anasema ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Nini? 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 Na kwa sababu ya hiyo nataka kuomba msamaha. Kama kuna mtu nitaongea baya kumuhusu, jua ni comedy. Sawa? Si kutaka kwangu. Haleluya. Sio kutaka kwangu. Yeah? Sio kutaka kwangu. Kuna mmoja ambaye ningependa wacha patieni tu dakika moja. There is one person we need to celebrate. Mwambaze. Hello. Mwambaze. Salamu. Hivi tunaendelea vipi? Tuko wengi. Tumefikia wapi? Miezi mingapi? Nimeona mwingine wa shule yenu ako hapa. Yeah, nilikuwa nataka kama huyu ako na potential, wewe umeitumia. Yeah. Huyu ako na potential. Yeah. Na ndio ninasema tafadhali warembo. Yeah. Kitu kizuri. Uko na potential.
Mtoto miezi 9 na anamzaa na bado anakuja anakuambia tuendelee. Anakuambia gonga mali wewe, gonga mali nini? Wanaume sisi tukichangamuka dakika 3 tukienda dakika 3 za bidii na tunalala tunazima mpaka next week. Na ukiamshwa unaamka na hasira sana, umeniamsha mapema. Lakini mimi husema hivi, wacheni niwaambie, dakika 3 ilikuwa ni muhimu. Mungu aliipanga hivyo. Kwa sababu kitambo, unajua the early man alipatikana hapa Tanzania, si ndio? Early man. Wacha niwaambie, tulikuwa tunaishi kwa caves. Caveman. Iliwekwa 3 minutes kwa sababu ya nini? It was strategic. Saa zingine uko starehe na simba inakuja, unaona? So inabidi uchangamuke, ni ingia toka na uchunge nyumba, unaona? Ingia toka na uchunge, sawa? Sio hizi vitu tunafanya 45 minutes. Za nini? Za nini? Unatafuta mafuta. Wewe ni Arsenal. Unaenda chini kufanya nini? Arsenal unaenda chini kufanya nini? Dakika ngapi? 3 bora, sawa? 3 bora. Ukitaka ifike dakika 7, anza mapema. Haleluya. Huyu, yes, dakika 3. Basi. Yeah. Najua huyuko peke yako, wako wengi. Tuwe kwa dakika 3. Mrembo ukiona umechangamkiwa, yule ulikuja na yeye amechangamuka, jua. I have a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Feeling. By the time mnamaliza hiyo chorus, acha nikwambie, mimi nimejionea shida. Kuna siku bana, unajua unaweza jituma. Nimeingiza mrembo box, roho safi. Nimeshinda nikimtumia matext. Unajua lazima marinate. Inaitwa marinating. Namtumia ka message abuji buji. Hiyo ni saa 4 hapo. Unajua vizuri unaweka alarm, sawa? Ile siku unajua it's going down. Weka alarm. Wacha alarm ikilia tu hivi message. Ikilia message. Sawa? So ya kwanza abuju buju, ya pili unakula nini? Ya tatu lakini nimekumiss vibaya. Hizo ni marination, kumtayarisha tu. Alipokuja mtu yangu, yani hauna yani una heshima, una heshima. Yaani nimekimbishana na hii kazi siku hizi zote. Shamba napewa ndio hii. Niliingia jembe moja tu. Ha! Ha! Hey! Ha! Mbona nikajiuliza, nikaanza kumwambia pole, sijui. Mpaka nikaanza kumwimbia, nimelemewa uniinue Baba, leo uniinue, nimelemewa uniinue, nimelemewa uniinue. Oh, ninataka kuinuka Baba, ninataka kuinuka, usiniaibishe Baba, usiniaibishe. Oh, nimebeba kazi kubwa ya wanaume wengine, nimeelemewa uniinue. Oh, right. Unaona? Tunajitoa. It is therapeutic. So warembo, tafadhali mwelewe. Mwelewe kwamba wakati mwingine sio kupenda kwetu. Kabisa, kwa kichwa yangu nimeshajiambia. Hapa ninaenda kufanya mabidii, sawa? Lakini nikifika, ole wangu. Oh, kwa hivyo hata wewe unaelewa hiyo shida. Oh, oh, ah, ah, oh my, oh my, oh my, oh my, oh, oh, ah. Hallelujah, hallelujah. Oh, iendelee, iendelee. Yeah, hakuna, oh yes, woo. Hakuna mwingine tumefugia nje, tafadhali. Feel free. Yeah, yeah. KRA wanaona. Mnawaitaka TRA. I hope wanajua these are just donations.
Biashara. Na hiyo si ati nini. Kama sasa hapa tunaona kuna hizi matatu, hizi mnaziita daladala. Hizo za Kenya, ukipanda daladala kama inaenda mbali, kuna kuwaga pasta anatokeanga from nowhere. From nowhere tu anakuja anachungulia kwa dirisha. Anaanza maombi from nowhere. Hamkuwa mmemuita. Hata anaanza maombi haya, Mungu Baba, akiwaangalia wale mnakaa vichwa ngumu, anajua maombi yake lazima yapange vizuri ndio iguze mfuko wenu. Tuinamishe vichwa tu tuombe. Baba, unajua kwamba gari hili limetengenezwa na mikono ya binadamu. Sio kitambo tu, jana KCQ ilitoka, haikufika ilikokuwa ikienda. Ukisikia haikufika unaanza kutafuta sadaka. Jua mimi nataka nifike. Hapo kumbe ndani ya gari wameongea na nani? Na dereva. Dereva ni mshiriki wa kanisa lake. Dereva ako na pesa kwa mkono, anagojea, hata anakatiza katikati ya maombi. Anamwambia mhubiri, shika shilingi zako 50, mimi acha tusimame na ministry. Mnafikiria tena simama na ministry? Nyinyi ndio wamesimama juu yenu. Mtatoa zenu zote, arudishie dereva yake na kati ya juu. Yo, maisha ni magumu. Kuna kitu hapa ningependa leo tuangalie, kwa sababu ni vizuri tu. In my book. Oh. Unajua, ladies, you must understand. Lazima mtuelewe kama wanaume. Wakati sisi tuko na stress, kitu tunafanyaga ni kunyamaza. Tunafikiria. Tukishapata jibu ndio tunaongea. Unaona? For ladies, mkiwa na stress, mushene, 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 lazima muongee. Ndio maana ukipata mke wako anaongea sana, unajua kuna kitu kinamsumbua. Sawa? Labda ni wewe. Wewe ndio shida. Unaona? Responses to stress. Kumbuka fetus ili kale kadu wakati mtu ameshika mimba tu. 3 weeks za kwanza, hiyo fetus inakuwaga a girl. It is always a girl for 3 weeks. So angalia mwanaume aliye kando yako. Mwambie you must have been a very beautiful girl at some point. That is scientific. Scientific, hiyo ilikuwa hiyo ni kitu ya kawaida. Now, kuna zile phrases, vitu ambazo watu wanataka kusema hivi lakini wanamaanisha hivi. In case wewe na mke wako mnataka kwenda mahali Sunday, akitoka kule kujitayarisha, akuje hivi, atokee tu, akuulize nakaaje maybe, umjibu haraka haraka au uko fiti. Anamaanisha nini? Unatuchelewesha, changamka, wacha kutuweka, unatuweka. Ukisikia mwanaume amesema uko poa bila kufikiria, anakuambia tafadhali umetuweka, wacha we toka twende, unaniharaka. Ni vile akisema unanibo, nitakwambia uko sawa. Phrase number 2. Mwanaume, ladies, if a man comes to you akuambie, yani sijaona mrembo kama wewe tangu kuzaliwa kwangu. Ni nini essence anasema, anamaanisha nini? Atachukua, ataweka, wow. Sawa. Yaani hana vitu vingine ati anafikiria. Ni kitu kimoja. Hakuna mwanaume, kwani umetoka wapi? Wewe umetoka kwa Mungu. Sisi tumeshida tu nao hapa. Mwanaume, ikiwa umeenda kazi mahali kama Dodoma, imefika Friday jioni, unapigia mrembo wako simu, anakwambia babe, aki leo nasikia nimechoka, I don't know. Hata simu yangu sijui ina shida gani ya charge. I charge sijui, ukinitafuta labda itakuwa imezima. Jua kwamba waziri wako mdogo leo anashiriki. Pole. Poleni. Kama kuna mtu nimeguza bahati mbaya. Wow. Una wanaume wa Kiafrika, natafuta kiti mrembo, jitafutie. Jipange, jipange. Ai, sisi wote tulikuwa tunaenda show. Sisi. Hey. And that is the spirit.
Time unaulizwa maswali na niwaambie, shetani ni mbaya, wanaume, shetani ni mbaya. Haleluya. Saa zingine umetoka kazini, uliona ka video kazuri kazuri, unaamua wacha nimpelekee bibi yangu, unaenda unakaa na yeye, unamfungulia video, namwambia tuone. Mkienda kuonaona, ndio Hadija ule mjinga anatuma message ya babe, akileo imeweza. Alafu hizo message zinakaa sana kwa unajua inachungulia tu. Inachunguliaga hivi na inakaa hapo. Inaangalia mkeo, inakuangalia, alafu inarudi inapotea. Inakuachia shida. Message inakuacha kwa shida. Sasa uko hapo unajaribu kuexplain Hadija ni nani? Hadija. Yaani hata ukitumiwa pesa, message ya pesa inachunguliaga hivi. Baraka, message ya pesa. Lakini hiyo ya Hadija, shake din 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 din. Mpaka iko na emoji. You got me. Umepatwa. Huyu mpige. Muulize Hadija ni nani. Wacha niwaambie wanaume, I'm going to give you a three-pronged strategy on how to do the same bila kupatikana. Na mjue hii ni shida ambayo mimi personally nilijipata ndani. Usifikirie naongea kuhusu kitu sijui. Kitu cha kwanza, ukifika nyumbani na unajua ulikotoka umechoma picha. Haleluya. Sio kupenda kwako, ni shetani. Sawa, ni shetani mbaya. Hata wewe unajua ulikuwa umepanga unaenda home. Unaona? Alafu mshahara ikaingia. Unaona? Na saa nyingine pesa inaanza kukuongelesha au kuwa na hizo mipango. Mimi nilikuwa nimepanga. Nilikuwa naenda home, pesa ikaanza kukuuliza, kwani umekaliwa aje wewe? Unaenda wapi? Kwani wewe ni kuku? Sipitie tu hapa basi, fanya hivi, kula tu biriani uende. Hata okay basi kunywa Kilimanjaro gani? Moja. Moja. Kwani moja ni nini? Si utakuwa umefika? Unaingia Kilimanjaro, unaitisha Kilimanjaro moja. Ukienda tu kutoka, Rashidi anatokea. Ah, msela! Yaani nashukuru sana, mpatie moja. Baridi. Unaenda wapi? Kumbuka pesa yako ilishakuongelesha. Rashidi ameongeza, zinafika mbili. Hii unaingia saa 9. Sio wewe, ni shetani alikuleta kwa hiyo shida. So ukifika nyumbani, unataka kuonesha mke wako kitu ya kwanza. Kuna kitu inaitwa flight mode. Unajua flight mode? Finya flight mode, alafu rudi, fungua videos, mwambie haya, baby tuangalie. Wacha Hadija atume message. Atatuma atume sana. Haziingii. Hivi unaelekea Kenya huko uko flight mode. Mimi nilikuwa na shida nikiacha simu kwa nyumba kwa meza hivi, niingie choo, nikirudi napata kuna hasira fulani. Kumbe demu yangu hiyo time alikuwa ni kama ni karao. Mwisho hawa watu kweli wanaume, hey, mnakaa yani na mtu kumbe alikuwa anangojea. Si unajua umeweka pattern. Anafanya anaangalia hapo. Anaona pattern yote, cheki. Oh. Ukitoka choo unaoneshwa Sonjeri ni nani? Sasa kitu nilijua, nikiingia choo lazima nimconfuse. Naingia najua ni haja ndogo. Nikifika tu ndani napiga ile flash, ha, alafu nanyura. Same time zinaenda pamoja. Sasa akiwa huko nje anashindwa, ai, ni nini anafanya? Ako na simu kwa mkono lakini hajui kama afungue ama asifungue. Maji ikiisha tu hata mimi natokea. Narudi. Flight mode imesaidia. Flight mode tunaendelea kusaidiana. Kenya hii lazima tusaidiane. Tanzania yetu lazima tuikuze. Yeah. Flight mode. Sawa? Kitu cha kwanza flight mode. Kitu cha pili kojoa na yale maji. Sawa? Piga flash, kojoa nayo. Sawa? Tafadhali. Hii itakusaidia. Kitu kingine kidogo tu. Aliyeweka delete button hakuwa mjinga.
Hallelujah. Delete nini? But kuna ndoa nyingi zimewekwa na delete button. Ni delete tu. Ukiona ujinga umeingia, ona, furahia, beba kwa roho, delete. Ona, furahia, weka kwa roho, delete. Ona, furahia, weka kwa roho, delete. Mungu ni mwema. Oh, Mungu ni mwema sana. In fact, kufikia hapo kama ukweli haujacheka, jua shida zako ni kubwa kuliko talanta yetu. Tumejaribu. We have tried our best. Sawa? Ni kupenda kwenu. Mungu ni mwema. Kama bado umeguzwa na ile pesa kidogo unataka kuleta, utanipata hapo backstage. Sijafungia mtu.
Professor!
Mungu ni mwema.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.